Nashukuru sana. Kwanza ni siku muhimu kwa maana hiyo ya Aprili 26, tukiadhimisha siku hii muhimu kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa hili, lakini pia ni siku ambayo tumeitumia kwa namna hii kufanya shughuli mbalimbali za usafi katika maeneo yetu. Hapa tulipo ni hospitali ya Vijibweni ambapo sisi kwa pamoja watumishi, wananchi na wenzetu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania tumeshiriki kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunalisafisha ile eneo vizuri. Lakini kikubwa zaidi na kizuri zaidi ni kwamba siku hii kitaifa inaadhimishwa kule Dodoma, lakini katika maeneo yote ya Tanzania kumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika kuadhimisha siku hii. Na sisi kama Kigamboni hatukuwa nyuma, kwa hiyo tumeamua kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu katika kuadhimisha siku hii muhimu sana. Wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wananchi wengine wametawanyika katika maeneo mbalimbali. Sisi tuko hapa hospitali ya Vijibweni, lakini kuna wengine wako kwenye masoko mbalimbali, kuna wengine wako kwenye hospitali mbalimbali, taasisi mbalimbali. Lengo ni moja tu, tunafanya usafi katika kuadhimisha siku hii. Si kwamba siku zote huwa hatufanyi usafi. Tuna kila mwisho wa Jumamosi, kila mwisho wa mwezi tunafanya usafi wa pamoja, lakini pia kila Jumamosi wananchi wanafanya usafi katika maeneo yao, kila mtu katika eneo lake. Kwa hiyo kimsingi tuwashukuru sana wenzetu Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kujitokeza na kushiriki nasi kuonyesha jinsi gani jeshi letu liko karibu na wananchi, tukishirikiana pamoja katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa nafasi hii, tumekuwa nao tangu asubuhi sana mapema mpaka wakati huu ambapo tunazungumza bado tuko nao, tukihakikisha kwamba eneo linaendelea kuwa safi na vyote ambavyo vimefanyika vinakuwa tunahakikisha takataka zinawekwa vizuri, lakini pia maeneo yote ambayo yamefanyiwa usafi yanakuwa katika mazingira yanayostahili kuwa. Kwa hiyo kwa kifupi tunaungana na Watanzania wote kama wilaya ya Kigamboni katika kuadhimisha siku hii muhimu, tukitoa ujumbe tu kwamba sisi ni Watanzania na tutaendelea kuwa Watanzania tuliokuwa kitu kimoja bila ya kujali huyu ametoka upande gani na huyu ametoka upande gani. Lengo likiwa ni moja tu, lengo letu ni kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele.